Wa atba'ihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khairin wa afia. Hii ndio dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea au akimwombea bwana harusi wakati akimpa mkono. Barakallahu lakuma, Mungu atie baraka kwenu nyinyi, wewe bwana harusi na mkeo, muishi vizuri, mukae vizuri, mupendane. Mmeingia katika ndoa. Ndoa ina huzuni, ina majonzi, ndoa ina machungu, ndoa ina furaha. Ndo barakallahu lakuma, tena wa baraka alaikuma, na vile vile Mwenyezi Mungu akitie baraka kile kitakachotokea kwenu nyinyi. Kwa maana Mtume alikuwa akikusudia familia, watoto nao wawe watoto wema wanaomjua Mungu, watakaoendeleza dini na mafundisho ya Kiislamu. Tena wajamaa bainakuma fi khairin wa afia. Kuna riwaya nyingine wajamaa bainakuma fi khairin, riwaya nyingine kuna wa afia. Mungu akubarikini. Maneno yote matatu aliyosema Mtume amekusanya baraka, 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 kwa sababu baraka ndo kila kitu. Mungu akitia baraka ndani ya ndoa, mitihani utaivumilia. Mwenyezi Mungu akitia baraka ndani ya ndoa, misukosuko, majonzi kidogo utakachokipata utakiona kingi. Zote ndio maana dua za Mtume zikawa ni za baraka baraka. Kwa hiyo kama tukitoa mkono kumpa bwana harusi, tujue hii ni sunna ya mtume wenu Mtume Muhammad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khairin wa afia wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ndio usia huu. Mungu anasema kwenye Qur'ani, ishini nao wanawake kwa vizuri, msiishi nao kwa ubabe, msiishi nao kwa sababu nyinyi mmeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, msiishi nao kwa sababu nyinyi wanaume mna nguvu, mmesifiwa. Ishini nao bil maarufi, kwa wema. Lile ambalo kwamba wewe hulipendi basi usimfanyie mwenzako, ndio maana maarufu. Lile ambalo kwamba unajua hili linamkera, tafuta mbinu ya kumwingia. Kama kuna njia ambayo kwamba iliyokuwa mzuri zaidi ya wema, ukamzunguka mpaka uone mwisho wake hili jambo litakuwa vipi. Usichukue njia moja kwa moja ya moja kwa moja na wakati njia ya mkato ipo. Ndio maana waashiruhunna bil ma'ruf, muishi na wanawake kwa wema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akiishi na wake zake kwa wema. Mfano mdogo, Mama Aisha tunamjua radhiallahu ta'ala anha, imekuja katika riwaya Imamu Tabarani, ilitokea tofauti kati yake na Mtume, na Mama Aisha ni mpenzi wa Mtume, ni katika wake ambao waliokuwa akiwapenda Mtume zaidi, Humaira ni Mama Aisha. Ilivyotokea khilafu, kuna maneno yakapita yakajiri kati yake na Mtume. Mtume akawa amesononeka kama vile amekasirika. Mtume sallallahu alayhi akamwambia Mama Aisha, mimi namuita Abubakar ili jambo aje kulisuluhisha, kwa sababu Abubakar ndio baba yake. Akaitwa Abubakar. Alipokuja Abubakar Siddiqi, alipofika, neno la kwanza la Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kumwambia Mama Aisha, utazungumza au nizungumze? Tatakallami au atakallam? Mama Aisha akamwambia takallam wasduq wala takdhib. Angalia neno la Mama Aisha, alimwambia Mtume, zungumza wewe Mtume na useme ukweli, usiongope. Tangu lini Mtume akaongopa? Huyu Mtume ni mbora wa viumbe. Tangu lini akaongopa? Wama yantiqu anil hawa, Qur'ani inamsema hivyo na inamtetea na inamuunga mkono. Lakini yeye Mama Aisha kwa kuwa alikuwa ana jazb, amekasirika, ameghadhibika, na ndo walivyo, wakiwa wamekasirika, we pale ndo utaangaliwa kilemba chako ulichokivaa. Kilemba hiko ni sahihi, maana hiyo daraja unayozungushiwa, kila daraja ina maana yake. Sio vazi tu na pambo tu na libasi tu. Maana yake ni uvumilivu nao unatakiwa vile vile. Sasa pale anapokuwa amejadhibika, amekasirika, ameghadhibika, we pale ndo unaangaliwa uko vipi. Angalia Mtume Muhammad alipoambiwa na Mama Aisha, sema wewe Mtume na useme ukweli. Abubakari hajaridhia, akachukua mkono wake, riwaya inasema falatamaha fi wajhiha, Akamtandika kofi mwanawe Mama Aisha kwenye mdomo mpaka damu zikawa zinatoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambiaje Abubakar? Ya Abubakar, ma da'unaka lihadha ya Abubakar, sisi hatuja kuitia ili uje kupiga piga ovyo hapa. Tumekuitia uje kusuluhisha. Mama Aisha akatoka kule alipokuwa akaja nyuma ya mgongo wa Mtume akajificha. Yule yule ameenda kutaka kwake nusra, amtetee. Shahidi nini? Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi na wake zake kwa wema. Tena akasema khiyarukum khiyarukum li ahlihi, mbora wenu mbora wenu ni yule ambaye kwamba anaishi na mke wake kwa vizuri. Kwani unafikiri nini maana ya hadithi innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna awaja ma fi dhilai alahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal awaja fastawsu bin nisa'i khaira. Maana yake nini? Sio fasiri. Fasiri utaimba tu kwamba mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda na ubavu uliopinda zaidi ni ule wa juu. Ukitaka kuunyosha utauvunja na ukiuacha utapinda vile vile. Hii ni fasiri. Maana yake nini? Maulama wamesema maana yake kwamba jua utakavyojua, ujue mke ukimpata lazima atakuwa na mapungufu. Hii ndio maana, sio fasiri. Kama hajawa mtu wa kujipodoa kukaa kwenye kioo masaa mawili, basi jua atakuwa mtu wa mashuhuri. Kama hajawa mtu wa mashuhuri, basi atakuwa mtu ambaye anayependa mashoga. Yaani lazima atakuwa na ila moja imekosa kosa kabisa, atakuwa na chembe chembe basi ya kiburi na jeuri, ili ulijue. Ndio maana Mungu akatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kwani alijua kwamba hawa wana udhaifu, ndio maana akasema kaeni nao kwa wema. Mungu aibariki ndoa, Mwenyezi Mungu awabariki walioana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi kwenye majumba yetu kwa salama na amani. Wa sallallahu wasallam ala nabina wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillah.
Wa alaikum.